Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa idhini yako naomba kusoma wasifu wa hayati Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyoandaliwa na serikali. Kuzaliwa. Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa alikuwa mtoto wa mzee William Matwani na mama Stefania Nambanga. Alizaliwa tarehe 12 Novemba mwaka 1938 katika kijiji cha Lupaso kilichopo wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, akiwa ni mtoto wa mwisho wa familia yenye watoto wanne. Elimu. Hayati Benjamin William Mkapa alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Lupaso na baadaye alijiunga na shule ya sekondari ya Ndanda ambapo alisoma kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 1948 hadi mwaka 1951. Kisha alijiunga na seminari ya Kigonsera mkoani Ruvuma. Alijiunga na shule ya Mtakatifu Francisco Pugu mwaka 1955 na kumaliza mwaka 1956 kwa ajili ya elimu ya kidato cha tano na cha sita. Alijiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda kwa masomo ya shahada ya kwanza, yani Bachelor of Arts, kuanzia mwaka 1959 hadi mwaka 1962 alipohitimu na kupata shahada ya kwanza, yani Bachelor of Arts, katika fasihi ya Kiingereza na fonetiki. Mwaka 1963 alipata shahada ya uzamili, yani Master of Arts, katika masuala ya diplomasia ya kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Columbia nchini Marekani. Kazi akiwa afisa wa kawaida serikalini. Hayati Benjamin William Mkapa alianza kazi kama afisa tawala serikalini wilaya ya Dodoma mkoani Dodoma mwezi Aprili mwaka 1962. Baada ya miezi minne, mnamo Agosti 1962 alijiunga na masomo ya shahada ya uzamili, yani Master of Arts in Diplomacy, katika chuo kikuu cha Columbia nchini Marekani. Aliporejea kutoka masomoni mwaka 1963 alifanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje katika dawati la Afrika akiwa na cheo cha afisa wa mambo ya nje. Miongoni mwa kazi zake ilikuwa kuchukua muhtasari wa mazungumzo ya waziri wa mambo ya nje au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokuwa na wageni. Kazi na uongozi. Hayati Benjamin William Mkapa alifanya kazi serikalini akiwa afisa wa kawaida kwa kipindi kifupi sana. Kwa sehemu kubwa ya utumishi wake serikalini, hayati Benjamin William Mkapa alikuwa ni kiongozi katika nyadhifa mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 1966 aliteuliwa kuwa mhariri mtendaji wa gazeti la chama cha TANU The Nationalist na Uhuru. Kazi hii ilimwezesha kuhudhuria vikao vya kamati kuu ya chama cha TANU. Alikuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki mwaka 1970 hadi 1975. Aprili 1972 aliteuliwa kuwa mhariri mtendaji wa kwanza wa magazeti ya serikali ya Kiingereza, yaani Daily News na Sunday News. Mwaka 1974 hadi 1976 aliteuliwa kuwa mwandishi wa habari wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 1976 aliteuliwa kuanzisha shirika la habari Tanzania, yaani SHIHATA, Tanzania News Agency, na yeye kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo. Mwaka huo huo wa 1976 aliteuliwa kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Jamhuri ya Shirikisho la Nigeria. Mwaka 1977 aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na mbunge wa kuteuliwa. Aliongoza wizara hii kwa miaka mitatu kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa habari na utamaduni, wizara aliyoongoza mwaka 1980 hadi mwaka 1982.
Mwaka 1982 hadi 1983 aliteuliwa kuwa balozi wa Jamhuri ya Tanzania nchini Canada, ambapo alifanya kazi kwa muda mfupi, kisha mwaka 1983 akahamishwa kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Marekani, ambako alifanya kazi hadi mwaka 1984. Mwaka huo huo wa 1984 aliteuliwa tena kuwa waziri wa mambo ya nje, wadhifa alioshika kwa miaka 6 hadi mwaka 1990 alipoteuliwa tena kuwa waziri wa habari na utangazaji. Mwaka 1990 hadi mwaka 1992 alikuwa waziri wa habari na utangazaji. Mwaka 1992 alikuwa waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu, wadhifa alioshika hadi mwaka 1995 alipoamua kugombea na akashinda nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Familia. Katika ndoa yake na Mama Anna, hayati Benjamin William Mkapa alijaliwa kupata watoto wawili wa kiume, Stefan au maarufu kama Steve na Nicholas au maarufu kama Nico, na wajukuu. Siasa. Hayati Benjamin William Mkapa alikuwa mbunge wa kuteuliwa mwaka 1977. Mwaka 1985 hadi 1995 alikuwa mbunge wa kuchaguliwa wa jimbo la Nanyumbu, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara. Aidha, kwa miaka mingi alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM, mjumbe wa halmashauri kuu na katibu wa sekretariat ya mambo ya nje ya CCM. Novemba 1995 hadi Novemba 2005 alichaguliwa kuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kipindi hicho alikuwa pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hayati Benjamin William Mkapa alikuwa rais wa kwanza kuchaguliwa chini ya mfumo wa vyama vingi ulioanzishwa mwaka 1992. Baadhi ya mafanikio ya hayati Benjamin William Mkapa wakati wa uongozi wake. Wakati akiwa waziri wa mambo ya nje, hayati Benjamin William Mkapa pamoja na mambo mengine alisimamia ipasavyo harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Alijenga mahusiano mazuri ya kimataifa na kusababisha Tanzania kuungwa mkono na nchi nyingi duniani, yakiwemo mataifa makubwa kama China na Urusi. Hadi kifo chake, hayati Benjamin William Mkapa aliheshimika sana kwenye nchi za kusini mwa Afrika kwa kazi kubwa aliyoifanya wakati wa vita vya ukombozi chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa na rais wa awamu ya kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nyingi ya nchi hizo zilimpa nishani za juu kwa kutambua mchango huo. Baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Benjamin William Mkapa alianza kurekebisha uchumi na mifumo ya serikali ili kutatua changamoto zilizokuwepo wakati huo. Katika kupambana na ufisadi nchini, hayati Benjamin William Mkapa aliunda tume ya rais ya kuchunguza rushwa iliyokuwa chini ya mwenyekiti wa waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais mstaafu Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba mwaka 1996. Matokeo ya tume hii yalisaidia sana kuimarisha vita dhidi ya rushwa nchini na kuanzishwa kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Hayati Benjamin William Mkapa alichochea marekebisho ya uchumi ikiwemo kuongeza nafasi ya sekta binafsi na ubinafsishaji hasa kwa mashirika ya umma ambayo yalikuwa hayajiendeshi vizuri na ambayo yalikuwa yamekufa. Alianzisha utaratibu aliosimamia mwenyewe wa majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi kupitia Baraza la Biashara la Taifa NBC. Hayati Benjamin William Mkapa aliimarisha sera za fedha na kudhibiti mzunguko wa fedha na mfumuko wa bei nchini. Aliongeza sana mapato ya serikali, kuimarisha misingi ya uchumi jumla. Hayati Benjamin William Mkapa alibuni na kuanza kutekeleza dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2000 hadi 2025 inayotekelezwa hadi sasa. Aidha, alianzisha taasisi mbalimbali muhimu kuimarisha utendaji wa serikali zikiwemo Mfuko wa Bima ya Taifa NHIF, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, Mfuko wa Jamii TASAF, Tume ya Kupambana na Ugonjwa wa Ukimwi TACAIDS, Mkakati wa kuondoa umaskini na kukuza uchumi Tanzania MKUKUTA, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania MKURABITA, Baraza la Biashara la Taifa National Business Council na nyingine nyingi. Taasisi ya sekta binafsi TPSF. Hayati Benjamin William Mkapa aliimarisha uhuru wa vyombo vya habari na wa kisiasa. Aidha, alitambua na kulenga kuunga mkono mchango wa taasisi za dini katika maendeleo ya taifa. Ni kwa lengo hilo alikabidhi baadhi ya majengo ya serikali kwa taasisi hizo ili zianzishe vyuo vikuu. Kwa mfano, alikabidhi majengo ya shule ya sekondari ya Mazengo kwa kanisa Anglikana kuanzisha chuo kikuu cha Mtakatifu Yohana Dodoma. Alikabidhi majengo ya chuo cha benki Iringa kwa kanisa Katoliki kuanzisha chuo kikuu cha Ruaha na majengo ya TANESCO Morogoro kwa BAKWATA ili kuanzisha chuo kikuu cha Kiislamu Morogoro. Aidha, alikabidhi majengo ya sekondari ya Magamba Lushoto kwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kuanzisha chuo kikuu cha kumbukumbu ya Sebastian Kolowa Memorial University SEKOMU. Akiwa rais, hayati Benjamin Mkapa alikuwa mwenyekiti wa Tume ya Dunia ya kushughulikia masuala ya utandawazi, mwenyekiti wa baraza la ushauri la kampuni ya Microsoft Africa, mwanzilishi na mhimili wa kongamano la viongozi wa Afrika, African Leadership Forum, ambalo linajadili changamoto za maendeleo na uongozi barani Afrika na kutoa ushauri. Kustaafu. Kuanzia mwaka 2005, baada ya kustaafu, hayati Benjamin William Mkapa alikuwa akijishughulisha na masuala mbalimbali kama ifuatavyo. Aliunda taasisi yake inayohusika na kupambana na ugonjwa wa ukimwi na kuboresha utoaji wa huduma za afya hasa katika maeneo ya pembezoni mwa nchi, and the Benjamin William Mkapa Foundation. Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, mkuu wa Chuo Kikuu cha Cavendish Uganda, mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Chuo Kikuu cha Aga Khan, mwezeshaji wa mazungumzo ya upatanishi miongoni mwa vyama na makundi ya kisiasa yanayohasimiana nchini Burundi, mjumbe kwenye kampeni za kuhamasisha kujikinga na ukimwi kupitia klabu ya marais wastaafu wa Afrika, mwenyekiti wa kituo cha kusini cha asasi za kiserikali za nchi zinazoendelea yani South Center, mjumbe wa kamati ya watu mashuhuri iliyoteuliwa na katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia biashara na maendeleo yani UNCTAD kufanya mapitio ili kuimarisha mchango wa shirika hilo ndani ya Umoja wa Mataifa. Mjumbe wa kamati ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kupitia mfumo wa uendeshaji wa Umoja wa Mataifa katika maeneo ya maendeleo, misaada ya kibinadamu na mazingira, mjumbe wa Tume ya Afrika iliyoundwa na Waziri Mkuu mstaafu wa Uingereza Tony Blair, mjumbe wa bodi ya wadhamini wa mfuko wa wanyamapori barani Afrika, Africa Wildlife Fund, kiongozi wa waangalizi wa Umoja wa Mataifa wakati wa zoezi la kupiga kura za kumaliza mgogoro wa Sudan, msuluhishi mwenza na aliyekuwa rais wa Nigeria Bwana Olusegun Obasanjo katika mgogoro wa kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na msuluhishi mwenza wa aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Kofi Annan na Mama Graca Machel katika kusuluhisha mgogoro wa kisiasa nchini Kenya, mwanzilishi mwenza wa Investment Climate Facility for Africa. Nishani na tuzo. Hayati Benjamin William Mkapa ametumikiwa nishani na tuzo mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 2005 alitunikiwa tuzo ya Order of the Golden Heart of Kenya Chief. Mwaka 2007 alitunikiwa tuzo ya Jane Goodall Global Leadership Award, na mwaka 2011 alitunikiwa tuzo ya Order of Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na tuzo nyingine. Shahada za heshima. Hayati Benjamin William Mkapa alitunikiwa shahada mbalimbali za heshima kutoka vyuo vikuu mbalimbali duniani kama ifuatavyo: Soka University Japan, honoris causa mwaka 1998. Morehouse Marekani, honoris causa mwaka 1999. The Open University of Tanzania, yani chuo kikuu huria cha Tanzania, honoris causa mwaka 2003. National University of Lesotho, Doctor of Law honoris causa mwaka 2005. Chuo kikuu cha Kenyatta Kenya, Doctor of Education mwaka 2005 honoris causa. Chuo kikuu cha Dar es Salaam Tanzania, honoris causa, Doctor of Letters honoris causa mwaka 2006. Chuo kikuu cha Newcastle Marekani, Uingereza, Doctor of Civil Law mwaka 2007, na chuo kikuu cha Cape Coast Ghana, Doctor of Letters honoris causa 2008, na chuo kikuu cha Makerere alikosomea nchini Uganda, Doctor of Laws honoris causa mwaka 2009. Hayati Benjamin William Mkapa alikuwa na kauli mbiu zake zilizoakisi fikra zake kuhusu maendeleo ya taifa na kujitegemea, ikiwemo ukweli na uwazi, Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe na kumtegemea Mungu katika kazi, kama yeye mwenyewe alivyopenda kusema, ora et labora, yani sala na kazi, ambao ni wito wa Mtakatifu Benedikto. Tumwenzi kwa kuendelea kuongozwa nazo kauli hizo zake, yani ukweli na uwazi, mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, lakini sala na kazi. Ugonjwa na kufariki. Hayati Benjamin William Mkapa alifariki kwa ugonjwa wa moyo kusimama ghafla, cardiac arrest, ulioandamana na malaria tarehe 23 Julai 2020 majira ya saa 3 na dakika 30 usiku akiwa na umri wa miaka 81. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Huo ndio wasifu wa hayati Benjamin William Mkapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, sasa ni salamu za viongozi wakuu au serikali au wawakilishi wao kutoka nje. Nipende kuwaeleza ndugu wa Tanzania, tumepokea salamu nyingi za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali duniani na kutoka kwa marais na viongozi wa nchi mbalimbali, nchi jirani zote, yani Kenya, Uganda, Rwanda, Afrika ya Kusini, lakini pia kutoka kwa maspika na mawaziri mbalimbali wa nchi hizo. Tukisema tuzisome salamu zote hizo, Mheshimiwa Rais, zitachukua muda, na maadamu msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utangazaji, Michezo, Sanaa amekuwa akizitangaza, basi itoshe kusema kwamba salamu hizo zimepokelewa na zimesomwa na Watanzania wamearifiwa kuhusu salamu hizo kutoka kwa ndugu zetu mbalimbali ambao wametupa pole. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunategemea ujio wa mjumbe maalum wa Rais wa Kenya, Mheshimiwa Samuel Poghisio, ambaye ni mkuu wa walio wengi katika bunge la Senate. Tumepata taarifa muda mfupi uliopita, ndege yake imelazimika kurejea Kenya alipofika maeneo ya Monduli, na taarifa tulizonazo wanaendelea na safari ya kutua Nairobi salama.